Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Kimsingi ni kwamba sisi tulivamiwa na serikali ya mtaa. Wao ndo walisema kwamba DART wanataka eneo hili.
Wamefika mahali hapa kwa lengo la kuchukua ili eneo wakidai kwamba wanataka kuweka mradi wa mwendo kasi.
Kuna watu wanapewa siku ya mita 1 125,000, lakini upande mwingine wanapewa 40,000. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Na sisi huu mradi hatuukatai, lakini kwa nini uje kwenye makazi yetu? Kwa sababu huu mradi sisi tunajua ulikuwa maeneo gani. Ule mradi ulikuwa Mbuyuni ng'ambo ya pili. Kwa huku chini ulikuwa na mega sehemu ndogo sana. Sasa umefikaje kwenye makazi yetu?
Kama kweli ni eneo la mradi, mbona limekuwa kubwa hivi?
Hao ni wakazi wa Meko eneo la Tegeta, ambapo kamera za PMTV ziliweza kufika na kubwa zaidi kutaka kujua mustakabali ama sintofahamu ya huu mgogoro ambao wakazi hao wanadai takriban mwaka mpaka hivi sasa hawaelewi hatma ya nyumba zao baada ya kupigwa ile alama ya namba ambayo inaonyesha wasiendelee na shughuli zozote ama kufanya jambo lolote ili kupisha mradi, na mradi ambao wanadai ni mradi wa DART, mradi wa mwendo kasi kama inavyojulikana, lakini ni eneo ambalo inasemekana wanataka kujenga karakana. Wakazi hawa waliipeleka malalamiko yao kwa mkuu wa wilaya Kinondoni, na baada ya hapo mkuu wa wilaya alitembelea na kuangalia eneo hilo na kuunda kamati ambayo itasimamia juu ya nini kifanyike kama kuhama kwa wakazi hao, lakini kwa mapatano na pia waweze kupewa haki yao.
Kama kweli ni eneo la mradi, mbona limekuwa kubwa hivyo? Basi tukawa baada ya kuongea naye akasema basi kutakuwa na mkutano Tegeta. Kwa hiyo nyinyi malalamiko yenu myalete Tegeta. Ikabidi tutoke hapa twende Tegeta tukakutana naye. Lakini mwisho wa siku mkuu wa wilaya akasema undeni timu ya watu 6 ili wafuatilie ile zoezi, kwamba wakutane na watu wa DART. Kama wataliziana basi maendeleo swala litaendelea, lakini kama hawataelewana basi zoezi halitaendelea. Kwa hiyo ni kwamba kimsingi tulivyotoka kule tulikuja tukakaa kikao ili tuteue kamati, lakini cha kushangaza ni kwamba mtendaji wa mtaa yeye ndo aliteua kamati ambayo sisi hatukubaliana nayo, na hiyo kamati ameiteua na ndio ilikwenda wilayani. Lakini kwa maelezo yao waliokwenda wilayani walisema hivi, kama eneo ni moja, kuna watu wanapewa siku ya mita 1 125,000, lakini upande mwingine wanapewa 40,000. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wao walivyokubaliana huko ni kwamba watu wote wapewe 125,000.
Mimi kwa upande wangu kwanza, na ndugu zangu wengi sana ambao wametokea kuhama maeneo mengi mengi ya serikali. Ujio ambao nilikuwa nauona kwa upande wa ndugu zangu na ujio ambao umekuja kwetu, nimeona kumekuwa na utofauti. Serikali kwanza inakuitisha vikao, wananchi mnakaa, mnalizia, mnaelewana, mnapewa mipangilio mizuri, ila kwetu sisi halikutokea. Na ndio maana nafikiri ndio kitu ambacho kimewapa watu wasiwasi mwingi sana. Alafu imekuwa na ile kugawa makundi. Leo hii wanaweza wakaita watu 10 wakaenda. Na ninachojua mimi kama eneo la, kwa mfano eneo letu hili la mradi, si wanalihitaji kwa ajili ya mradi. Kama ni mikutano inatakiwa ifanyike eneo la mradi. Lakini kwetu sisi haikutokea hivyo. Leo walikuwa na watu 20 wanapelekwa serikali za mitaa na wanaambiwa kabisa utakachowaambiwa msiende kusema kwa wenzenu.
Lakini baada hapo tukaweza kwenda kwa mjumbe wa shina kujua kwa upande wa pili kama serikali, mwakilishi wa serikali siku zote huanzia katika ngazi ya kijiji, yeye analifahamu vipi hili swala. Mjumbe wa shina anafafanua.
Mimi ninalifahamu kwamba huu mradi upo na wamekuja watu wa DART kwa mara ya kwanza, wakaja tukatembea tembea nao wakakubaliana kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya pili tena wakarudi wakasema hapana, huu naona ni ubabaifu, ila kuhapa katika mji wangu kuna tabaka mbili, kuna wanaosema mradi upo na kuna wengine wanasema mradi haupo.
Kwa hiyo ndo unaona kuna utofauti, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna wengine wanadai wako mahakamani, lakini kuna wengine wamelikubali, na hata muda si mrefu hivi juzi juzi hapa wameitwa serikali za mitaa waende wakahakiki marekebisho yao ya hizo nyumba. Kwa mara ya kwanza kabisa walisema kwamba watawapa kwa hiyo sijui siku ya mita 40,000, lakini tukaendaenda nao mpaka wakaja tukakubaliana kwa siku ya mita 50,000. Ndio tukawachagua na wale vijana waende kule mbele ili wakatuombee. Sio kama walikataa hawataki kuondoka, wanataka kuondoka, lakini kwa ajili ya pesa inakuwa ni ndogo. Wao wanadai pesa hata ingekuwa kwenye 80 au kwenye laki, wao kwa kweli wote wangekubali kuondoka, ila sasa pesa ni ndogo, na watu wakisema wanahama watahamia wapi? Mradi wameukubali wanaotaka, lakini pesa.
Baada ya kusikia hilo la mjumbe wa shina ambaye pia naye anakubaliana na swala hili kwamba wakazi hawa wanatakiwa swala lao lishughulikiwe na serikali, ila yeye kama mjumbe wa kijiji alikuwa akihusishwa katika kuzihesabu nyumba na kuwaelekeza sehemu gani ambazo wanatakiwa wapite katika hilo eneo ambalo wanatakiwa wapishe mradi wa serikali. Na hapa wakazi hawa kama walivyoweza kusikia wamepaza sauti hadi kwa Rais Samia aweze kuwasimamia swala lao, lakini pia waziri wa ardhi aweze kuwasimamia katika hilo swala.
Naomba tu wafuatilie watu kama kweli ni DART, lakini kama ni wapigaji maanake wachukuliwe hatua, kwa sababu hauwezekani ukamtoa mtu sasa hivi hapa unamtia umaskini. Sasa tutakuwa na serikali ambayo sasa inaenda inatutia umaskini, afu mwisho wa siku inakuwa nini?
Hapa ni PM Matukio, nami naitwa Juma Idi, ripota wako. Tembelea pia katika mitandao ya kijamii Twitter, TikTok pamoja na Instagram. Nenda kule PMTV TZ, ukiandika unaweza kutupata hivyo na utatoa maoni yako kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeziweka huko. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.